Ladies and gentlemen, I hope you're doing good, you're doing so great. Na ni siku nyingine tena mpya, karibu tena kwenye the TGT, The Gospel Table. Na siku ya leo niko na mtumishi wa Mungu anayekwenda kwa jina la Suleiman Leonard. Yeye ni kiongozi wa moja ya kundi ambalo linafanya vizuri. By the way, kundi hili linaitwa Testimonial Worship. Tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka 2022, TAG Riverside, kuanzia mida ya saa 8 mchana wametuandalia tukio kubwa sana. So mimi nisiwe na mengi sana ya kuzungumza, tangia hapo mtumishi wa Mungu tupo naye hapa, atakuwa nayo machache ya kuzungumza, na mara baada ya hapo tutakuwa na wakati mzuri wa kukaribisha wewe unayetufuatilia na kutusikiliza wherever you are. Karibu, this is TGT. Suleiman Leonard.
Naam.
Bwana asifiwe sana kaka.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Habari kwako?
Salama kabisa.
Uko vizuri kabisa?
Niko vizuri kabisa.
Tukimzungumzia Suleiman Leonard, kitu gani ambacho kwake yeye ni tunasema vijana wanasema ni kama ulevi, ni kama favorites, ni kitu ambacho hauwezi kuishi pasipo hicho, ni kitu gani labda?
Mtumishi wa Mungu, mimi napenda ibada. Ibada ni kitu ambacho ni favorite thing cha kwanza kwangu. Kwa sababu napokuwa kwenye ibada, nakuwa nimepata mwanga wa kila napokuwa kwenye ibada nakuwa napata mwanga wa nini nifanye baadaye. Popote napokuwa nimeona giza na nini, nikifanya ibada basi napata hope na tumaini lingine tena.
Yeah.
Yeah.
T-shirt yako inajielezea Testimonial Worship.
Yeah.
Hem, tutabanaishe kidogo kuhusiana na Testimonial Worship.
Testimonial Worship ni huduma ambayo imelenga kumuinua Yawe kupitia shuhuda. Kwa sababu tunajifunza kwamba shuhuda huwa zina tabia ya kuja na neema, zina tabia ya kuja na covenant, zina tabia ya kuja na nguvu ile ambayo ilitokea mara ya kwanza. Kwa hiyo unapo speak testimony, maana yake unaruhusu Mungu afanye tena. Kwa sababu kwa Kiebrania, in Hebrews, testimony means do it again. Kwa hiyo unapozungumza ushuhuda, maana yake unamwambia Mungu afanye tena. Either kwako na kwa mtu anayekusikiliza, na unampa pia assignment ya kutunza ule ushuhuda. Kama ni kitu ambacho Bwana amekupatia, basi unapozungumza unampa assignment ya kukitunza kile kitu. Yeah.
Bwana, huyu jamaa ameniongezea definition nyingine. Hebrew, katika lugha ya Kiebrania, testimony maana yake do it again, Mungu afanye tena. Kwa hiyo mtu anapokuwa anashuhudia au mimi napokuwa nawashuhudia watu, tafsiri yake ni kumwambia Mungu kile ulichofanya siku ile fanya tena.
Fanya tena.
Na vile vile umeniongezea kitu cha pili, kina extract, kinafanya ni kama rewinding ya nguvu ile ya mara ya kwanza irudi ifanye tena. And this is why umetuandalia Testimonial Worship. Kuna mtu ambaye anatazama na ameshakuwa excited na kuna namna ambavyo umemotivate na kumuinspire na amepata badiliko la ndani kupitia maneno ambayo umeyazungumza. Tungetamani kujua exactly tukio hili la Testimonial Worship litafanyika lini, saa ngapi, wapi, na je kutakuwa kuna kiingilio na vitu vingine kama hivyo. Tulifahamu tukio in general likoje?
Oh, okay.
Yeah.
Asante sana. Testimonial Worship hii ibada itafanyika pale TAG Riverside Kibangu. Ukishuka TAG, ukishuka Riverside pale stendi, kuna barabara ambayo inaelekea kama unaenda kwa Mzee wa Upako. Kwa ukipita ile barabara utakuta kanisa lipo katikati. Ukiuliza utapata. Na ibada itafanyika kuanzia saa 8 mpaka usiku. Tunasema mpaka Roho Mtakatifu atakaposema
Atakaposema basi.
Hakuna, kwa neema ya Bwana hatutakuwa na kiingilio chochote. Kwa hiyo mtu yoyote yule anakaribishwa. Yeah.
Namna hiyo.
Yeah.
Na labda unaweza ukatusaidia listi ya watakatifu wa Bwana ambao watahudumu pamoja nanyi hiyo siku.
Okay, kwa neema ya Bwana tutakuwa na mtumishi wa Mungu Johnson Lakati, tutakuwa na mtumishi wa Mungu Robert Ayubu, mtumishi wa Mungu Philbert Sangule, lakini pia tutakuwa na mtumishi wa Mungu Mr. Gadielson Mfinanga ambaye tunamuona sasa hivi.
Thank you so much.
Yeah. Tunashukuru sana kuwa na wewe mtumishi.
Thank you so much bro.
Yeah.
Thank you so much. Tumezoea kuwa na live recording kadha wa kadha. Labda kwa mtu ambaye anakutazama sasa hivi, nini atarajie kupitia live recording hii ya Testimonial Worship?
Okay. Tunafanya live recording na itahusisha nyimbo ambazo zimebeba ushuhuda, shuhuda mbalimbali za watu. Lakini pia watu pia watashuhudia siku hiyo, kwa sababu Bwana tunaamini kwamba Bwana kupitia shuhuda anatenda. Maana mtu anaposhuhudia automatically atmosphere inabadilika, inakuwa ni atmosphere ya kutenda tena. Yeah, kwa hiyo watu wa expect kupokea wanapofika kwenye ibada hii ambayo ni live recording, na pia ibada hii itaenda kwenye mitandao, itakuja huko hata kama uko mbali. Kwa Instagram ni Testimonial Worship, testimonial_worship. Utapata pale feedback za kila kitu, Unaweza tu ukafollow, lakini pia kwa account ya YouTube ni TAG Riverside Kibangu. All things tutaposti hapo. Kwa hiyo karibu sana kusubscribe kwa ajili ya kupata vile vyote ambavyo vilikuwa vimeendelea kwenye ibada.
Yes. Jamani, huu ni mwaliko kutoka kwa mtumishi wa Mungu tokea kwenye grupu hili, lakini grupu hili liko chini ya kanisa la TAG Riverside pale Ubungo. Ya, wanatukaribisha sana kwenye ibada hii kubwa ya Testimony Worship, ibada ambayo inafanyika in terms of shuhuda, kile ambacho Bwana aliwahi kufanya kimewekwa kwenye melody, kimewekwa kwenye mziki na watu wanakiimba na kinafanyika kwa baraka kwenye maisha ya watu. So I think it will be so amazing. Kama tulivyoambiwa, Bwana ataonekana. Shuhuda tunamwambia Bwana afanye tena na Bwana atafanya tena na tena na tena na tena, na mambo yatakuwa yanakaa vizuri zaidi. Suleiman Leonard hajaja peke yake, amekuja pamoja na mtumishi wa Bwana. Natamani tumsikie kidogo mtumishi wa Bwana. Mtumishi wa Bwana, karibu sana bwana, uje kuzungumza na sisi bwana, ndugu yetu huyu, ujitambulishe hapa. Bwana asifiwe sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Jina lako unaitwa nani kaka?
Majina naitwa Johnson Lakati.
Johnson Lakati.
Yeah.
Sasa mzee ulivyokuwa unasema Johnson Lakati, nikawa natafuta huyu mwamba yuko wapi huyu? Bwana Johnson Lakati ndo huyu, ni miongoni mwa watu ambao kwa namna moja au nyingine Bwana amewapa neema ya kuweza kuwa miongoni mwa wahudumu siku ile tarehe 14 mwezi ule wa 8. So Johnson Lakati, binafsi maandalizi yako umeyawekaje kwa ajili ya tukio hili kubwa ambalo tunalitarajia tarehe 14 mwezi wa 8?
Namshukuru Mungu kwa ajili ya mwaliko katika ibada hii ya atmosphere ya Mungu kutenda. Ya pale tumealikwa pia kumsifu Mungu, kumwabudu Mungu. Kwa hiyo baada ya shuhuda, baada ya Mungu kutenda, tutakuwa na wakati mzuri kumsifu na kumwabudu Mungu. Kwa hiyo napenda tu kualika kila mmoja ambaye yuko around Dar es Salaam na maeneo yaliyo karibu na Dar es Salaam afanye kufika kwa ajili ya kuja kumuinua Mungu ambaye anaishi bado anafanya.
Yes. Yeah.
Yeah.
Yeah. Ibada miongoni mwa kitu ambacho leo kunifundishaga mchungaji wangu, anasema unapokuja kwenye ibada lazima uwe na expectation.
Yes.
Labda unaweza kutuambia ndugu yetu anayetazama na kutusikiliza hivi sasa, nini tarajio lake awe nalo kwa ajili ya tarehe 14?
Kiukweli ni kwamba God is still doing and he's alive. Yupo. Yoyote ambaye atakuwa ana wakati wa kufika sasa, maana yake aje na matarajio ya kukutana na Mungu.
Ndio.
Ya hatujaandaa kitu ambacho pengine mbali, hatujaandaa kitu kingine chochote na Mungu.
Amen.
So is God there.
Yeah.
Ni Mungu yuko pale. Mungu yuko pale, so unapokuja jua unaenda kukutana na Mungu.
Okay. Mungu, of course.
Yeah.
Yeah.
So anything can happen. Chochote kinaweza kutokea muda wowote, saa yoyote.
Saa yote.
Kwa mtu aje na matarajio ya kukutana na Mungu wala si kitu kingine.
Mungu. Wow, that's nice.
Yeah.
Bwana, hayo ni maneno ya kwake kaka yangu Jason. Jason, God bless you. Mungu akubariki sana kaka.
Thank you very much.
We thank you and we honor you kwa hiyo kuwepo mahali hapa. Naomba nimkaribishe sasa kiongozi wetu mkuu aweze kutupa neno la kutuaga. Karibu sana mtumishi wa Bwana, ili uje kutupa neno kidogo la kutuaga. Yeah, itakuwa vizuri zaidi.
Asante sana mtumishi.
Yo, sasa kuna mtu anayetutazama pale, just neno kwa ajili ya kumwaga, lakini na neno la ukaribisho sasa kwa ajili ya tarehe 14 mwezi wa 8.
Oh, asante sana. Mtumishi wa Mungu unayenisikiliza, napenda nikuage kwa kukwambia kwamba hata kama utakuwa uko mbali na tumesha kualika kufuatilia hivi kwa Instagram na YouTube, lakini pia ufahamu tu kwamba testimony is the spirit of prophecy. Kwenye Ufunuo in Revelation 19:10 wanatufundisha kwamba ushuhuda ni roho ya kinabii. Kwa hiyo unaweza kutumia ushuhuda kwenye kuprophesize chochote kile na kikatokea. Kwa hiyo tujifunze kusikiliza shuhuda nyingi, lakini pia kurecognize zile shuhuda ambazo Bwana anatutendea. Kwa hiyo kwa kifupi mimi nikukaribishe sana kwenye ibada hii. Karibu sana popote pale ulipo, wewe pamoja na jirani yako na jirani yake. Ni hivyo tu mtumishi.
Jamaa ameniongeza kitu kikubwa sana, testimony the spirit of prophecy. Unaweza ukazitumia shuhuda kama ku prophecy, kutoa unabii mwingine. This is huge. Mungu akubariki big bro.
Amina.
Ukiachana na kuimba unahubiri eh?
Hapana.
Ni mwimbaji tu.
Uimbaji tu.
Basi jiandae, nafikiri iko kitu kiko njiani kinakuja. Bwana, tuko na ndugu zangu hawa bwana, ndugu zangu wa Testimonial Worship wametuandalia tukio kubwa kabisa la kumsifu na kumwabudu Bwana katika roho na kweli mnamo tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka 2022. Tukio hili litafanyika pale TAG Riverside, muda ni kuanzia saa 8 mpaka kuendelea, lakini zaidi sana tutakuwepo pale, mimi nitakuwepo, Jason atakuwepo, atakuwepo mtumishi wa Mungu Philbert Sangule na timu hii ya Testimonial Worship na watakuwepo akifanya live recording, so don't miss it. Sisi, mimi nitakuwepo, sisi tutakuwepo, we expect to see you there tarehe 14 mwezi wa 8, na tunaamini Mungu hawezi kutupita hivi hivi, lazima kupitia shuhuda tutamwambia Mungu afanye tena na Mungu atafanya tena, and our life shall never be the same. This is TGT. God bless you.